Na bana, mambo ni vipi? Mambo ni aje mda wangu wa Hot Chamber? Hope uko poa na mimi niko good. Nazidi kushukuru kwa kuzidi kuonyesha support yako kwetu, lakini nikukaribishe na kwa mara nyingine tena ndani ya Hot Chamber inakuletea hot news kila siku kwa masaa tofauti tofauti. Ikiwa leo ni siku nyingine tena na wakati mwingine tena, basi nakukaribisha wewe mdau wangu wa Hot Chamber. Najua kwenye channel yako hii pendwa kabisa, ikiwa lengo ni kuburudisha, kukuelimisha na kufundisha pia kwa matukio mengi mazuri na trend kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia hata yale ambayo hauyafahamu, unajua kuhusiana na mastaa wetu wa ndani na hata nje ya nchi, pia watu maarufu, viongozi wetu na vitu kama hivyo. Sisi hapa Hot Chamber huwa tunakuletea hizo habari zote kuhusiana na vitu kama hivyo ambazo wewe kwako vinakuwa kama na sintofahamu fulani. So sisi kazi yetu ni kukudadavulia, kukukotolea na kukuambia kabisa kiundani zaidi kuhusiana na hayo mambo ambayo una doubt nayo na shaka nayo. Basi kazi yetu ni kukupa ukweli na uhakika kama ile slogan ya TBC bana.
Ili uwe kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele.
So ikiwa muda huu bana, nimekusogezea story nyingine kuhusiana na Diamond Platnumz bana.
Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.
Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady. Kama tunavyofahamu kwamba wa watu walishaachana, ila kuna siri kubwa ambayo Diamond na Zari imefichuliwa na kuacha kila mtu mdomo wazi. Lakini kabla hatujaanza rasmi, tujikumbushe nyuma kidogo ili tuweze kuelewa na ili niweze kukupa picha kamili ilivyokuwa hapa. Inasemekana kwamba kuna siri kubwa kuhusu Diamond na Zari iliyofichuliwa. Sasa ukitaka kujua imefichuliwa na nani au ni siri gani hiyo, basi kaa na mimi mwanzo mwisho na utege sikio lako kwa makini kabisa niweze kukupa ubuyu, unajua. So kama unakumbuka mwaka jana baada ya Diamond na Zari kuaminika kuwa wameachana, watu wengi hawakufurahishwa na hilo tukio. So wengi wakahisi ni kiki labda, lakini baadaye kidogo tukamuona Zari kwenye wimbo wa Diamond Platnumz aliyomshirikisha Rayvanny. Zari alipata kuonekana kama bibi harusi na Diamond akaonekana kama bwana harusi kwenye ule wimbo wa Yena, unajua. So baada ya hiyo video watu wengi wakamsifia Zari kuwa amependeza sana, kuwa mke wa Diamond Platnumz, lakini haikuishia hapo, mpaka mama Diamond mwenyewe akaposti video hiyo na kumwagia sifa kede kede kwa Zari. Yani yule Bimdashi Bi Sandra alimwaga sifa kede kede nyingi sana kwa Zari the Boss Lady kutokana na jinsi alivyo play part yake vizuri, kucheza vizuri kwenye ule wimbo na kusema kwamba kwa Zari na kusema ni mwanamke msafi na mchapakazi, alilofanya mpaka meneja wa Diamond Platnumz maarufu kama jina la Babu Tale aende mpaka South Africa nyumbani kwa Zari kwa ajili ya kuomba msamaha ili Diamond na Zari warudiane. Lakini baadaye Babu Tale alisema kikao chake na Zari kimefikia pazuri. Baada ya miezi michache Diamond huyo na yeye akaruka, aliruka Diamond Platnumz kama unakumbuka, kuelekea kule South Africa kwa Zari the Boss Lady ambaye miezi michache iliyopita aliachana naye, unajua. So baada ya Diamond kufika tu South Africa, wengi hawakuamini kwa mara ya kwanza kabisa, kwani Diamond alikuwa ana pretend kama hawakuachana na Zari. Maana picha ya kwanza aliyoposti Diamond kipindi kile akiwa South Africa alikuwa amevaa kofia yenyewe ambayo ilikuwa imeandikwa Zari, unajua, na huku pembeni akiwa na mtoto wake Tiffah. Mashabiki walibaki njia panda na kujiuliza maswali mengi kwamba inakuwaje kwamba ya mambo kwamba huku tunajua wameachana, alafu huyu Babu Tale alienda South Africa kwa kigezo cha kwamba ameenda kumwombea msamaha, karudi huku, lakini mzee baba naye Diamond Platnumz kakwea pipa naye ameenda South Africa. Sasa je, mambo yashakuwa mambo yashaelewana au ni vipi? Kozi huyu ilionekana kwamba amevaa cape kofia ya Zari, na huku kwa upande mwingine alikuwa na mtoto wake bega kwa bega na mtoto wake Tiffah, unajua. Sasa watu wakawa wanajiuliza kama hawajaachana, je, Diamond atalala wapi? Unajua sasa ile swali bana mimi sikuelewa jamani. Nyumba ni ya Diamond, alafu kuna room nyingi mule. So tuulizaje Diamond atalala? Tofauti na maswali ya kina ni nani, unajua. So picha kamili linaanza bana.
Ili uwe kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele.
Story ndio iko hapa. Iko hivi, siku ya jana unajua siku ya jana ambayo Babu Tale alifanya interview.
Na tutakunyapia kila kona.
Alifanya interview jana Babu Tale na kufichua siri zote zile za muda mrefu ambayo watu walitamani kujua.
Sisi si Hot Chamber wanoko.
Babu Tale alisema kipindi Diamond alienda South Africa, mimi nalala kitanda kimoja na Zari the Boss Lady. So issue hiyo ya kulala na Diamond na Zari ilizua mjadala mkubwa kwa watu wengi wanaomjua Diamond. Wanasema Diamond lazima itakuwa kuna kitu alikifanya usiku, unajua. So kumbuka kwamba Hapo walikuwa wameshaachana. So kitendo hiko kikafanya watu wengi wamdharau Zari na kusema ni cheap. Kwa sababu gani? Unajua ni kwamba tayari ulishaachana na mtu, at the same time anakuja huko, sio alikuja kuomba msamaha, sio kuja kufanya nini, alafu mkaonekana hivi, yani mkawa mmelala wote sijui na nini, unajua. So vitu kama hivi vikapelekea watu wengi kudadisi, kuuliza maswali mengi na kuaje. So watu wakamshusha sana Zari na kusema kwamba yeye ni cheap, ni mtu wa bei rahisi, she don't care, na kati alishafanya alisha tangaza nia yake, alishatangaza msimamo wake kwamba yeye ameshaachana na hatarudi tena nyuma, mpaka akaposti lile wajeusi. Sasa inakuwaje anatokea mambo hayo? Jua kama unavyomjua Mange na watu wengine sana wameongelea sana iko kitendo. Hapa nazungumzia siku ya jana ambapo Babu Tale alifanya interview na kufichua hayo makaburi. Hasa mimi unajua kitu ambacho sielewi ni kwamba Babu Tale na hiyo vitu vilishapita. Inakuwaje mpaka uongee sasa hivi? Sasa inakuwaje ya mambo? Unajua kama kilishapita, so unayaacha tu yapite, inakuwaje unasema hivi? Maana mpaka hapa tulipo tu Zari tayari ana makesi yake, ana maskendo kibao ambayo amemake more headline sana ndani ya wiki hii hapa na wiki iliyopita, bado nayo unazidi kumchafua. Na hayo maskendo yenyewe ilisababishwa na interview hizi hizi ambazo Diamond pia na yeye aliifanya kwenye media yake Wasafi last week, unajua. Sasa na yeye tena kaenda kufanya interview afa akaongea. Kwani Zari mnamtaka nini? Kwa nini usifanye interview na kuongelea watu wengine? Kwa nini uyafichue yale ya Zari? Unajua wakati wako pamoja sasa, kwa nini usingeyaficha? Kwa nini usingeyaficha ya mambo? So yani habari ndio iko hivyo, muda wangu. Inasemekana eti ilikuwa hivyo. Sasa sielewi kama ni kweli au ni vipi. Na kama ni kweli sasa, unajua sielewi elewi, unajua ya mambo yanakuwaje kwaje, ila story ndio hivyo. Inasemekana kwamba alivyoenda kule South Africa, Babu Tale alivyoenda kumwombea msamaha kule South Africa, Diamond Platnumz naye akaamua naye kwenda kule South Africa, na alionekana amevaa, aliposti baadhi ya picha ambazo ziliweka question mark kwa watu kwamba watu wameachana, iweje Diamond aonekane South Africa akiwa amevaa hiyo kofia iliyoandikwa Zari, akiwa Bennett na mtoto wake huyo Tiffah, na akaspend siku kadhaa hivi kule South Africa akarudi. Lakini watu wakawa wanajiuliza kwamba huyu mtu kama kaenda kule kalala wapi wakati wameachana? Lakini ndio hivyo, mzee kafichua kwamba hivyo yani wali spend all the night together with Zari the Boss Lady. Sasa inakuwaje sasa? Unajua, so ni mambo ambayo yakawa yameleta kidogo mtafaruku kwenye midomo ya watu, na kama unavyojua Watanzania wakisikia tu kitu ni kwamba watakivumisha iko kitaruka.
Ili uwe kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele.
So Babu Tale akasema hivyo, ikafichua hiyo siri, lakini sasa hivi and right now ninavyozungumza ipo kwenye midomo ya watu kwamba inakuwaje Zari she is so cheap ukiunganisha na yale mengine ya Kimbee, kwamba hata kama hajamuengage, hajamvalisha pete, unajua hajatambulishana, lakini anazidi kuposti mapicha sijui ni na nini na kujimilikisha kwamba yeye ni mke wa mtu, while bado hakuna hata process zozote za ndoa ambazo tayari zimefanyika.
Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.
Na hili tena ambalo huyu Babu Tale kaliongea hivi jana ndo limezidi kumdhalilisha Zari, limezidi kumkandamiza, unajua. So yani ni vitu ambavyo ndivyo vinavyoendelea kwenye mitandao ya kijamii. So wewe ni nini mtazamo wako? Unahisi ni haki kweli hiki kitendo alichokifanya Babu Tale kufichua siri au kuchimbua makaburi ya wafu waliokufa zamani uje kuyafufua sasa hivi? Nadhani kutakalika kweli. So huyu mzee ndo kafanya kitu hiko bana kwenye social media huko amesema hivyo. Na unajua bana, iko hivi, unaweza ukaongea vitu vingi kwenye interview, lakini kitu kimoja tu ndo kikawa kime make headline. Yani kitu kimoja tu ndo kikawa kimekuwa so touchable, yani kimekuwa kimewagusa watu wengi sana, unajua. So unajua katika kuongea kitu, katika kuwasilisha kitu, kuna mapokeo ya aina tofauti, in negatively and positively. So watu wamekipokea hiki kitu, yani ni kwamba kama ni kitu cha unusual, kitu cha ajabu, so wonders, unajua. So yani watu ndo maana wanakuwa ni na maswali mengi kujiuliza, why Zari? Lakini kwa nini mnamchokonoa Zari wa watu jamani? Mwacheni apumue dada wa watu. Juzi kati tu amekuja kuna nini na Mange Kimambi. So sijajua kwa hii story Mange naye atasema kitu gani. Ngoja tusikilizie atakavyokuwa, lakini nakupa muda na wewe kwa kuniambia nini mtazamo wako. Unahisi ni kitu gani ambacho kinaendelea? Kwa nini watu wanamnangananga Zari? Na je, ni sahihi kweli kama issue zilishapita, kwa nini unazizungumzia sasa hivi? Jamani, tuacheni haya mambo. Hapa sizungumzii kwa Babu Tale tu au kwa Diamond kumchafua Zari, nazungumzia kwa watu wote wenye tabia hizo. Kama issue ilishapita, iache ipite, unajue haina haja tena ya kuzungumzia na kufanya vitu kama hivyo. So issue ndio iko hivyo, nakupa muda kusikiliza vizuri na kudrop comment yako, lakini vile na like pia, na kama hujasubscribe fanya hivyo sasa ili uweze kujipatia habari zetu kwa wakati sahihi kabisa. Cha kufanya wewe ni subscribe na kubonyeza hiyo alama cha kengele, basi habari zetu zitakuwa zinakufikia wakati mwafaka kabisa. Sina la ziada. Mary Joseph, nikutakia wakati mwema.
Ili uwe kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.